Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu wapendwa watazamaji pamoja na wafuatiliaji wa chaneli ya Kanisa la Saa 11. Karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu na masomo yetu yanayokujia kila siku muda kama huu wa saa 11. Basi napenda kuwakaribisha, napenda kuwaalika ndugu, dada, kaka, popote pale mlipo, muweze kuungana nasi masaa ya jioni ili tuweze kujifunza neno la Mungu. Leo tukiwa tuna somo zuri sana lenye kichwa cha somo kinachosema Ufunuo wa Uungu Leo. Napenda kukukaribisha popote pale ulipo uweze kuungana pamoja nasi, uweze kujua ni nini au ni kitu gani ambacho Mungu amependezwa tuweze kujifunza siku ya leo. Basi utakuwa nami kama mwenyekiti, naitwa Alpha Elia. Tutakuwa naye Pastor Yohana kama mnenaji mkuu ambaye ametuandalia somo hili. Kabla ya kuendelea, na waomba tuweze kupiga magoti tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru na tunalihimidi jina lako. Asante Bwana kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, umetuongoza na umetulinda kwa vipindi na nyakati tofauti tofauti. Tunakuja mbele zako Bwana tukiomba tusamee yote ambayo tumeenda kinyume na mapenzi yako na ukatutakase kwa damu ya Yesu Kristo. Tunamweka ndugu mtazamaji pamoja na mfuatiliaji popote pale alipo Bwana, ukafungue akili, mioyo, ili neno linalohubiriwa na kufundishwa mahali hapa likapate nafasi na likapate kumbadilisha katika maisha yake. Zaidi ya yote Bwana, zidi kutuandaa kwa ajili ya ujio wako wa mara ya pili, ukute mioyo yetu, maisha yetu kwa ujumla yakiwa ni matakatifu, tukitambua ya kwamba mbinguni hakitaingia chochote kilicho kinyonge wala kidhaifu. Tutie nguvu kwa pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu atufundishe na atufunulie maandiko haya, tuyafundishe sawasawa na mapenzi yako. Kaa nami, kuwa pamoja nasi, tuongoze na utufunulie yale yaliyo mapenzi yako. Ni ombi letu katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Basi nipende kumkaribisha Pastor Yohana kwa ajili ya kuanza somo lake. Somo letu ni Ufunuo wa Uungu Leo, ikiwa ni sehemu ya kwanza au part 1. Kuanzia kesho kwa siku zingine tutaendelea na part 2. Basi nawakaribisha. Karibu Pastor Yohana kwa ajili ya kuwasalimia ndugu, jamaa na marafiki pamoja na wafuatiliaji.
Baada ya hapo utaanza somo lako.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake na upendo wake, kwa jinsi ambavyo ametupa nafasi hii ya kuweza kujifunza neno lake. Na niwakaribishe ndugu zangu wakati tutakapokuwa tukiendelea kujifunza neno la Mungu. Somo ambalo tutakuwa nalo litakuwa lina kichwa kinachosema Ufunuo wa Uungu Leo. Hili ndilo somo ambalo tutakwenda kujifunza, na somo hili litakuwa ni mwendelezo, litakuwa lina vipindi takribani vipindi 20 na kuendelea, ambapo tutaangazia kuweza kuona jambo hili linalohusu uungu. Kwa somo litakuwa lina kichwa kinachosema Ufunuo wa Uungu Leo. Hili ndilo somo ambalo tutakwenda kujifunza, na katika kwenda kulitafakari somo hili tutakwenda kuona kwamba ni mambo gani ambayo Mungu leo ameyafunua kuhusu swala hili la uungu. Maana swala hili la uungu leo limekuwa ni swala ambalo linajadiliwa mahali mahali. Sasa katika siku ya leo tutakwenda kuanza mfululizo wa vipindi vyetu kuhusu somo hili linalosema Ufunuo wa Uungu Leo. Na nikuombe ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji, uendelee kuyafuatilia masomo haya, na tutakuwa tukiapa namba, na nitaanza pole pole nikianza hatua kwa hatua kuyafafanua mambo haya, na somo hili litakuwa ni endelevu na chini ya kichwa hichi ambacho kitakuwa kinasema Ufunuo wa Uungu Leo. Sasa katika siku ya leo tutaanza kuangalia machache, na katika siku ya leo itakuwa ni kama pia utangulizi kukujuza pia mambo ambayo tutakwenda kujifunza katika somo hili. Kabla hatujaendelea mbele, niweze kusema kwamba maandiko matakatifu yanamfunua Mungu ana uungu. Maandiko matakatifu yanamfunua Mungu ana uungu. Haya ni mafungu yanayotaja uungu. Katika maandiko matakatifu tunapoweza kuyasoma tunakutana na neno uungu. Yapo maandiko matatu katika Agano Jipya yanalotaja neno uungu, au kwa Kiingereza Godhead. Kwa Kiingereza Godhead, kwa Kiswahili uungu. Hebu tuweze kuyapitia mafungu haya. Katika kitabu cha Matendo, utanisaidia kusoma rafiki. Katika kitabu cha Matendo, Matendo 17, tuanzie mstari wa 24 twende mpaka mstari wake ni wa 31. Matendo 17:24 mpaka 31.
Naam, inasema hivi: Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo,
Nasema, Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo,
yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi,
yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi.
hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu.
Asante. Katika andiko hili ambalo tumeanza kulisoma la Matendo 17 kuanzia ule mstari wake wa 24 tumefika mstari wake wa 31, neno la Mungu limetuambia kwamba Mungu ambaye amevifanya vitu vyote ambavyo vimo ndani ya huu ulimwengu, Yeye akai katika hekalu ambazo zimejengwa kwa mikono. Na maandiko yanatuambia kwamba Mungu huyu hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu. Anasema maana yeye ndiye ameumba mataifa yote, na anasema maana yeye ndiye ambaye ameweza kuumba mataifa yote, na yeye ndiye ambaye amewekea mipaka yao, na kupitia yeye ndani yake tunaishi, tunakwenda na tuna uhai wetu. Sasa fungu lake la 29, Matendo 17 mstari wake wa 29, hili ndilo fungu la kwanza ambapo tunaona kwamba neno uungu limetajwa. Sasa maandiko yanasema kwamba basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, hatupaswi kuzani kwamba uungu ni mfano wa dhahabu na fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Maandiko yanasema kwa kuwa sisi ni wazao wa Mungu, hatupaswi kudhani kwamba uungu ni mfano wa dhahabu, fedha, jiwe na vitu vilivyochongwa kwa ustadi wa akili za wanadamu. Kwa hiyo maandiko yanatukataza tusiufananishe uungu na vitu hivi ambavyo wanadamu wamevitengeneza. Uungu ni tofauti na hivi vitu ambavyo wanadamu wamevitengeneza. Unapoliendea fungu hilo la Matendo 17 mstari wake wa 29 kwenye Biblia ya Kiingereza, hapo mahali alipoandika uungu utakuta ameandika Godhead. Kwa hiyo hili ni andiko la kwanza ambalo linataja neno uungu. Hebu twende andiko jingine katika kitabu cha Warumi 1 mstari wake ni wa 18, twende mpaka mstari wake ni wa 32. Warumi 1 mstari wake ni wa 18, twende mpaka mstari wake ni wa 32.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanajulikana, yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. 26. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Wanaume wakayatenda yasiyo yapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. 29. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabali, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema. 32. Ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao.
Asante. Katika maandiko tuliyotoka kuyasoma, imekuwa ni desturi katika zama zilizopita wanadamu kuabudu vitu vingine ambavyo vimefanywa kwa mikono ya wanadamu na wakivifananisha na Mungu. Kwa hiyo tunaposoma hiyo Warumi 1 fungu la 20 katika mfululizo wa mafungu tuliyoyasoma. Hilo ni fungu la pili ambalo tunakuta neno uungu limetajwa. Warumi 1:20 hapo anasema, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake. Uweza wake wa milele na uungu wake, anasema hata wasiwe na uzuru. Maandiko yanasema kwamba kazi za Mungu zimedhihirishwa leo na uweza wa Mungu wa uungu umeonekana katika kazi zake. Kwa uwezo wa Mungu umeonekana katika kazi za Mungu, kama vile uumbaji. Katika uumbaji tunauona uwezo wa Mungu ukidhihirishwa, na hapo uwezo wa Mungu umedhihirika kwa wote. Na maandiko hapa yanatuambia kwamba kazi zake zimefahamika kwa uwezo wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na uzuru. Kwa hiyo Warumi 1 mstari wake wa 20 ni andiko la pili kutoka katika Agano Jipya tunapopata hilo neno uungu. Hebu tuliendee andiko jingine, Petro wa pili 1 mstari wa 3 hadi wa 4. Petro wa pili 1 mstari wa 3 hadi wa 4.
Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa,
Anasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa,
kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
kwa kumjua yeye aliyetuita katika utukufu wake na uwezo wake mwenyewe.
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani,
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani.
ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Anasema ili kwamba kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Kwa hiyo maandiko yanatuambia hapo katika hiyo Petro wa pili 1 mstari wa 3 na wa 4 kwamba kwa uweza wa Mungu wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na uweza wake. Anasema kwa huo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Kwa maandiko yanatuambia kwamba kupitia uwezo wa Mungu wa uungu, huo uwezo umetukirimia vitu vingi, na kupitia uwezo huo tumefanywa kuwa washirika wa tabia ya uungu, na tukikombolewa na kila kitu ambacho kipo katika kutupeleka kwenye uangamivu. Kwa hiyo maandiko hayo matatu ni maandiko matatu kutoka Agano Jipya yanayotaja uungu. Ngoja niweze kuyataja tena. Fungu la kwanza tumesoma Matendo 17:29. Fungu la pili tumesoma Warumi 1:20. Fungu la tatu tumesoma Petro wa pili 1 mstari wake wa 3 na wa 4. Kwa hiyo hayo ni mafungu yanayotaja neno uungu, ambayo neno uungu kwa Kiingereza ni Godhead. Kwa hiyo ndugu zangu, katika Biblia neno la Mungu hakuna neno Utatu Mtakatifu. Hakuna neno Biblia yote tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya hakuna neno Utatu Mtakatifu, yani Trinity. Neno hili halipatikani popote katika maandiko matakatifu tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya, bali kuna neno uungu. Bali kuna neno uungu ambalo hili neno uungu kwa Kiingereza ni Godhead. Kwa hiyo na nini maana ya uungu? Maana somo letu linasema ufunuo wa uungu leo. Kwa hiyo neno hili uungu, neno hili linapatikana katika maandiko matakatifu. Neno hili uungu linapatikana katika maandiko matakatifu. Na Mungu ana uungu. Tunaposema uungu tunamaanisha nini? Mungu ana uungu. Uungu ni kile kilicho ndani ya Mungu, uwezo wake unaomtofautisha na wengine wote. Uungu ni kile ambacho kiko ndani ya Mungu, uwezo wake unaomtofautisha na wengine wote.
Wote.
Uwezo kama vile, huu ni uwezo gani ambao unamtofautisha Mungu na wengine wote? Uwezo kama vile, kitu cha kwanza, kujua mambo yote. Kujua mambo yote ambao kwa Kiingereza wanasema omniscience. Kwa hiyo Mungu anajua mambo yote. God is omniscience. Na jambo la pili, kuwa kila mahali. Mungu yupo kila mahali, ambapo kwa Kiingereza wanasema omnipresence. God is omnipresence, yani Mungu yuko kila mahali. Jambo la tatu, kuwa na enzi yote, yani kuwa na uwezo wote, kuweza yote. Tunasema God is omnipotence, kwamba Mungu anaweza yote. Jambo jingine la nne ni immortality, yani kutokufa. Kutokufa, kwamba kutokufa, kuwa wa milele, kutokuwa na mwanzo wala mwisho. Kwa hiyo uungu unatofautiana na vingine vyote. Kwa maana hiyo uungu, kupitia uungu wa Mungu tunakuta mambo haya. Moja, Mungu anajua mambo yote. Mbili, Mungu yuko kila mahali. Tatu, Mungu anaweza yote. Nne, Mungu ni wa milele. Kwa hiyo huo ndio tunauita uungu. Kwa hiyo katika Biblia uungu una mambo hayo. Uungu una mambo hayo, na ndiyo tunasema kwamba Mungu ana uungu. Sasa mambo ya msingi tutakayopaswa kuyapitia katika somo letu ni haya. Naomba niyataje, kisha leo tutachukua moja tuanze nalo. Mambo ya msingi tutakayoyapitia katika somo letu ni haya. Jambo la kwanza, tutajifunza sifa na tabia ya Mungu. Tutajifunza sifa na tabia ya Mungu. Jambo la pili, tutajifunza asili ya Mungu. Jambo la tatu, tutajifunza mapenzi na mipango ya Mungu tangu milele. Mapenzi na mipango ya Mungu tangu milele. Jambo la nne, tutajifunza nafsi katika uungu. Nafsi katika uungu kabla na baada. Nafsi katika uungu kabla na baada. Jambo la tano, tutajifunza uumbaji na mpango wa ukombozi. Jambo la sita, tutajifunza agano la milele. Agano la milele. Jambo la saba, tutajifunza Kristo kuzaliwa katika sura nyingine. Jambo la nane, tutajifunza pambano kuu. Tutajifunza pambano kuu, uumbaji wa Lusifa, uasi wa Lusifa na uumbaji wa dunia. Pambano kuu, uumbaji wa Lusifa, uasi wa Lusifa na uumbaji wa dunia. Jambo la tisa, tutajifunza gharama kuu ya ukombozi wetu. Hapa tutaona mambo mawili, maana ya dhambi na matokeo yake na msamaha wake. Lakini jambo la pili, kipengele cha pili katika hiyo gharama kuu ya ukombozi wetu, tutajifunza kafara ya Kristo. Jambo la 10, tutajifunza maana halisi ya mwili na damu ya Kristo. Maana halisi ya mwili na damu ya Kristo tunavyovishiriki kwenye meza ya Bwana. Jambo la 11, tutajifunza upatanisho na utakaso. Upatanisho na utakaso. Jambo la 12, tutajifunza msimamo sahihi wa uungu leo. Msimamo sahihi wa uungu leo. Jambo la 13, tutajifunza ukweli kuhusu Roho Mtakatifu. Ukweli kuhusu Roho Mtakatifu. Jambo la 14, tutajifunza tofauti kati ya Holy Spirit na Holy Ghost. Tofauti kati ya Holy Spirit na Holy Ghost. Yaani tofauti kati ya Roho Mtakatifu na pepo au mzuka mtakatifu. Tutajifunza pia jambo la 15, tofauti kati ya uungu na utatu, kwamba uungu na utatu vinatofautianaje. Na jambo la 16 tutajifunza kushirikishwa uungu. Lakini jambo la 17 tutajifunza uwisho na watakatifu 144,000.
Kwa nini nimeamua kuyataja haya, mpenzi wangu msikilizaji? Ni mambo ambayo tutahusika nayo katika somo letu, na nikuombe sana twende sambamba katika masomo haya na lisikukose hata somo moja kwa mfatano. Masomo haya nitakuwa nikiapa namba, na masomo haya yana kusudi la kuangaza ukweli au kutuangazia ukweli kuhusu swala hili la uungu. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi, naomba tuweze kwenda sambamba. Naomba tuweze kwenda sambamba. Sasa tunaweza tukaanza katika siku ya leo. Tutakwenda kujifunza sifa na tabia ya Mungu. Tutakwenda kujifunza sifa pamoja na tabia ya Mungu. Haya ndiyo ambayo tutaweza kujifunza katika siku ya leo. Leo tutakwenda kujifunza sifa pamoja na tabia ya Mungu. Kwa hiyo tunapoanza leo, ninapenda tuweze kwenda kwenye maandiko, tuweze kupata sifa pamoja na tabia ya Mungu. Kwa nini naanza na mambo haya? Haya mambo ni ya msingi sana, maana mbeleni huko kuna mambo mengine huenda yatakuwa magumu nitakapokuwa nikiyaongea bila kusema haya. Kwa hiyo haya yatakuwa yakinisaidia au yatatusaidia wakati tutakapokuwa tukiongea baadhi ya mambo huko mbele, tuweze kuwa tukielewana. Sasa leo tutaanza kuweza kuona kuhusu sifa pamoja na tabia ya Mungu. Sasa nitaanza na sifa za Mungu zinazomtofautisha Mungu na wengine wote. Katika maandiko matakatifu, je, ni sifa gani za Mungu zinazomtofautisha na wengine wote? Nitaomba nizitaje kisha tutaingia kuzichunguza. Katika maandiko matakatifu hapa zipo sifa tano au yapo mambo matano makubwa ambayo tutakwenda kuyaangalia yanayomtofautisha Mungu na wengine wote. Jambo la kwanza, umilele. Jambo la kwanza, umilele, yani kutokufa, kutokuwa na mwanzo wala mwisho.
Milele.
Jambo la pili, kujua yote. Jambo la pili, kujua yote. Jambo la tatu, kuwa kila mahali. Jambo la nne, kuwa na enzi yote, yani kuweza yote. Jambo la tano, utakatifu. Jambo la tano, utakatifu. Lakini tabia ya Mungu imefunuliwaje katika maandiko matakatifu? Tabia ya Mungu imefunuliwa kwamba ni upendo. Mungu ni upendo. Sasa tuanze na sifa. Tuanze na sifa.
Sifa.
Sifa ya kwanza ya Mungu, Mungu ni wa milele. Hili ni moja ya jambo la muhimu sana unapotafuta kujifunza kuhusu Mungu unalopaswa kulielewa. Wakati unapojihusisha na mambo ya Mungu, itakuwa ni vizuri kuweza kuelewa kwamba Mungu ni wa milele. Hii tunaipata wapi? Hebu ndugu yangu nisomee Zaburi 90 mstari wake ni wa pili. Zaburi 90 mstari wake ni wa pili.
Zaburi 92 nasema, kabla haijazaliwa milima
Inasema, kabla haijazaliwa milima wala haujaiumba dunia,
wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Mungu.
Maandiko hapa yanasema kwamba kabla haijazaliwa milima wala haujaiumba dunia, tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Dunia, dunia,
Kwa hiyo Mungu amekuwepo tangu milele na Mungu hatakuwepo hata milele.
milele, milele.
Kwa hiyo Mungu amekuwepo tangu milele na amekuwepo hata milele. Tangu milele maana yake ni nini? Hapa kuna lugha mbili zimetumika, tuzione. Tangu milele hata milele. Tunaposema tangu milele maana yake ni nini? Ayubu 36:26. Ayubu 36 mstari wake ni wa 26. Ayubu 36 mstari wake ni wa 26.
Nasema hivi, tazama,
Inasemaje?
Tazama, Mungu ni mkuu, nasi hatumjui.
Mungu ni mkuu, nasi hatumjui. Hesabu ya miaka yake haitafutiki.
Hesabu ya miaka yake, hesabu ya miaka ya Mungu haitafutiki. Maandiko yanasema Mungu ni mkuu na sisi hatumjui.
Mkuu,
Hesabu ya miaka ya Mungu haitafutiki. Hakuna ambaye anaweza akaweza kuelewa hesabu ya miaka ya Mungu. Maana ili niweze kupata mwanzo wa kitu, nikipata hesabu ya miaka ya kitu, ninajua kwamba kimeanza kuwepo lini.
tumekuwepo,
Ila maandiko yanasema Mungu ni mkuu nasi hatumjui, hesabu ya miaka yake haitafutiki.
haitafutiki.
Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya tangu milele, kwamba tangu milele ni kwamba huko Mungu alikokuweko hakuna mwanzo, hana mwanzo wa siku zake wala miaka yake. Je, neno hili hata milele maana yake ni nini? Soma Waebrania 1 mstari wa 10 mpaka wa 12. Waebrania 1 mstari wa 10 mpaka wa 12.
Inasema hivi: na tena wewe Bwana hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi,
Inasema, na tena wewe Bwana hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi,
na mbingu ni kazi za mikono yako.
na mbingu ni kazi ya mikono yako.
Hizo zitaharibika, bali wewe unadumu, nazo zote zitachakaa kama nguo,
Hizo zitaharibika, bali wewe unadumu.
na kama mavazi utazizingazinga, nazo zitabadilika, lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma.
Wewe u yeye yule na miaka yako haitakoma. Maneno hayo kwa ukweli ni maneno ambayo Baba anayasema kwa mwana, lakini tunaona hapo inatambulishwa sifa maalum ya uungu kwamba miaka ya Mungu haitakoma. Miaka ya Mungu haitafanyeje?
Haitakoma.
Kwa hiyo hili ni moja ya jambo la kwanza la muhimu la kujua kwamba Mungu hana mwanzo, hana mwanzo wala hana mwisho.
Mwanzo
Miaka yake haina mwanzo wala haina mwisho. Ukimuuliza mtu swali hili kwamba Mungu ameanza kuwepo lini, hakuna ambaye ana majibu. Na ukimuuliza mtu swali hili kwamba Mungu atakuwepo hata lini, hakuna ambaye ana majibu. Ila majibu yaliyotolewa na Biblia ni kwamba Mungu hana mwanzo wala hana mwisho.
mwisho.
Kwa hiyo hii ni moja ya tabia ya Mungu kwamba Mungu ni wa milele. Kwa hiyo Mungu ni wa milele, hana mwanzo wala hana mwisho, na yeye ndiye mwanzo na mwisho. Yeye Mungu wetu ndiye mwanzo na mwisho. Hebu tupitie mafungu haya katika kitabu cha Isaya. Isaya 46, 44 mstari wa 6. Isaya 44 mstari wa 6.
Anasema hivi: Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Mungu.
Maandiko yanasema kwamba yeye ni wa kwanza na wa mwisho, zaidi yake yeye hapana Mungu.
Mungu.
Kitabu cha Isaya 43 mstari wake ni wa 10. Isaya 43 mstari wake ni wa 10.
Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana,
Ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana,
na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini
na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini,
na kufahamu ya kuwa mimi ndiye, kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yeyote,
mpate kujua kwamba mimi ndiye, kabla yangu akuumbwa Mungu awaye yote,
wala baada yangu mimi hata kuwepo mwingine.
wala baada ya Mungu hata kuwepo mwingine.
Mwingine.
Kwa hiyo Mungu anatuambia kwamba yeye ni Mungu na kabla yake hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yake hata kuwepo Mungu mwingine.
Mwingine.
Tusome pia katika kitabu cha Isaya 48:12.
Nisikilize mimi, e Yakobo,
Nisikilizeni mimi, e Yakobo,
na Israeli niliyekuita mimi ndiye.
na Israeli niliyekuita mimi ndiye.
Mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho pia.
Mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho pia.
Naam.
Asante. Kwa hiyo Mungu anajitambulisha yeye mwenyewe hapo, yeye ni wa kwanza na yeye ni wa mwisho, kwamba yeye ndiye mwanzo na yeye ndiye mwisho.
Mwisho.
Kwa Kwa hiyo ndugu yangu, hii ni moja ya tabia ya Mungu. Na Mungu akiwa wa milele, hapa katika jambo hili tunaposema kwamba Mungu ni wa milele, tunalenga kukuangazia kuelewa kwamba Mungu hapatikani na mauti. Mungu hapatikani na nini?
Na mauti.
Na mauti. Kwa hiyo Mungu hawezi kufa na hapatikani na mauti. Hebu tusome Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 17. Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 17.
Sasa kwa mfalme wa milele
Sasa kwa mfalme wa milele
asiyeweza kuona uharibifu,
asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu peke yake,
asiyeonekana, Mungu peke yake, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Amina.
na iwe heshima na utukufu milele na milele.
Amina.
Amina. Kwa hiyo maandiko yanasema sasa kwa mfalme asiyeweza kuona mauti.
Mauti,
Wameandika asiyeweza kuona mauti,
asiyeweza kuona uharibifu,
uharibifu. Asiyeweza kuona uharibifu. Kwa hiyo Mungu hawezi kuona uharibifu na wala hawezi kupatwa na uharibifu.
bifu,
Tusome Timotheo wa kwanza 6:16. Timotheo wa kwanza 6:16.
ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
Ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa,
amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa,
wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona.
wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona.
Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina.
Heshima na uwezo una yeye hata milele. Amina. Maandiko yanasema Mungu amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa na hapatikani na mauti. Kwa hiyo Mungu hawezi kufa. Hili ni moja ya jambo la muhimu sana katika kulielewa. Na tunaposema kwamba Mungu hawezi kufa, tunamaanisha nini? Yeye ndiye chanzo cha uhai au cha uzima kwa wengine wote. Zaburi 36 fungu la 7 hadi la 9. Yeye Mungu ndiye chanzo cha uhai na uzima kwa wengine wote.
Wote.
Zaburi 36 fungu la 7 twende mpaka fungu lake ni la 9.
Maana kwako wewe iko chemchemi ya uzima,
Anasema maana kwako wewe iko chemichemi ya uzima,
katika nuru yako tutaona nuru.
katika nuru yako tutaona nuru.
Uwadumishie wakujuao fadhili zako, na wanyofu wa moyo uaminifu wako. Mguu wa kiburi usinikaribie, wala mkono wa wasio haki usinifukuze. Huko ndiko walikoanguka wafanyao maovu, wameangushwa chini wasiweze kusimama.
Umeanzia anzia fungu la 7, umeanzia 9, 7 mpaka 9.
E Mungu, jinsi zilivyo na thamani fadhili zako! Wanadamu hukimbilia uvuli wa mabawa zako. Wanadamu hukimbilia uvuli wa mbawa zako. Watashibishwa kwa unono wa nyumba yako, nawe utawanywesha mto wa furaha zako. Maana kwako wewe iko chemichemi ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru
Maana kwako, yani kwa Mungu ndipo kuna chemichemi ya nini?
ya uzima
Ya uzima. Kwa hiyo kwa Mungu ndipo tunapata chemichemi ya uzima. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi msikilizaji, hili ni moja ya jambo la muhimu la kulielewa kwamba Mungu ni wa milele na kwamba Mungu hapatikani na mauti. Hiyo ni moja ya sifa ya kwanza ya Mungu. Sifa ya pili ya Mungu, Mungu anaweza yote. Mungu anaweza yote.
yote.
Tusome Yeremia 32:27. Yeremia 32:27. Hapo kuna swali linaulizwa katika Yeremia 32:27. Tuone swali hilo na jibu lake litatolewa. Yeremia 32:27, hapo kuna swali linaulizwa.
Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hapa Mungu anauliza kwamba Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote Mungu asiloliweza? Jibu lake Linatolewa katika hiyo hiyo Yeremia 32:17. Hebu tupate jibu ya swali hili. Yeremia 32 fungu lake ni la 17.
Maana Bwana asema hivi,
Maana Bwana asema hivi.
Daudi hatakosa kuwa na mtu
Yeremia 32:17. Yeremia 32:17.
Anasema hivi,
Anasema,
Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi
Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi
kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa.
kwa uweza wako mkuu na mkono wako ulionyooshwa.
Hapana neno lililo gumu usiloliweza.
Hapana neno lililo gumu usiloliweza. Kwa hiyo hakuna jambo lolote unaloweza kusema hili ni gumu, Mungu haliwezi. Kwa Mungu anaweza yote.
Yote
Alipo jambo ambalo unaweza kusema hili Mungu haliwezi. Luka 1:37. Mungu anaweza yote.
yote.
Luka 1:37.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Hakuna neno wala hakuna jambo ambalo Mungu analishindwa. Tusome Mathayo 19:26. Mathayo 19 mstari wa 26.
Yesu akawakazia macho akawaambia,
Yesu akawakazia macho akawaambia,
kwa wanadamu hilo haliwezekani,
kwa wanadamu hilo haliwezekani,
bali kwa Mungu yote yawezekana.
bali kwa Mungu yote yanawezekana.
Kana
Kwa hiyo hiyo ni moja ya sifa ya pili ya Mungu, kwamba Mungu anaweza yote.
yote
Sifa ya tatu ya Mungu, sifa ya tatu ya Mungu nitaweza kuiunganisha na sifa ya nne. Sifa ya tatu ya Mungu, Mungu anajua yote. Na sifa ya nne ya Mungu, Mungu anapatikana kila mahali. Sifa ya tatu ya Mungu, Mungu anajua yote, na ya nne anapatikana kila mahali.
yote.
Nimeamua niziunganishe sifa hizi, maana maandiko nitakayokwenda kuyasoma yataziweka wazi sifa hizo mbili, kwamba sifa ya tatu Mungu anajua yote, na ya nne Mungu anapatikana mahali popote. Twende katika Zaburi 139 fungu la kwanza hadi la 11.
E Bwana, umenichunguza na kunijua.
E Bwana, umenichunguza na kunijua.
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu.
Umepepetwa na kwenda kwangu na kulala kwangu.
Umeelewa na njia zangu zote.
Umeelewa na njia zangu zote.
Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana.
Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana.
Umenizingira nyuma na mbele,
Umenizingira nyuma na mbele,
ukaniwekea mkono wako.
ukaniwekea mkono wako.
Maarifa hayo ni ya ajabu,
Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia.
yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Je, utaenda wapi ujiepushe na roho ya Mungu?
Niende wapi niukimbie uso wako?
Je, utaenda wapi ukimbie uso wa Mungu?
Kama ningepanda mbinguni, wewe uko.
Kama ukienda mbinguni, Mungu yupo.
Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko.
Ukifanya kuzimu kitanda chako, Mungu yuko.
Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza, na mkono wako wa kuume utanishika.
Sawa.
Kama nikisema, hakika giza litanifunika, na nuru inizukayo ingekuwa usiku.
Sawa. Asante. Hapo katika kusoma anaeleza kwamba Bwana umenichunguza na kunijua, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Kwa hiyo Mungu, wazo unaloliwaza Mungu alikwisha kulifahamu zamani.
Mungu alisha kulifahamu zamani. Anasema umeelewa njia zangu zote.
Zote.
Kwa hiyo Mungu anaelewa njia za kila mmoja zote. Anasema maana hamna neno limini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Hata ukikaa kimya saa hii, maneno utakayoyaongea kesho, maneno utakayoyaongea baada ya muda mfupi, Mungu anayajua yote.
Yote.
Daudi alipoweza kuona jambo hili katika hii Zaburi ya 136 fungu la 6 akasema maarifa hayo ni ya ajabu, yananishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Anasema niende wapi nijiepushe na roho yako? Ni mahali gani unaweza ukaenda Mungu hayupo? Hamna mahali unapoweza kwenda. Anasema hata uende kwenye giza, huko Mungu anakuona.
Nakuona
Kwa hiyo Mungu anaelewa mambo yote na anaelewa njia zote.
zote.
Na kama tukiweza kulifahamu hili, tutaweza kuomba kama Daudi alivyoomba. Hebu tusome hii Zaburi ya 139, tusome fungu lake ni la 16.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika,
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijaja bado
Sawa. Daudi anasema macho ya Mungu yalimuona hata kabla hajakamilika.
hajakamilika.
Na ndiyo sasa tunaweza kumuomba Mungu. Soma fungu la 23 na 24 hapo hapo katika hiyo Zaburi ya 139 fungu la 23 na fungu la 24.
E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu,
E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu,
ukaniongoze katika njia ya milele
ukaniongoze katika njia ya milele.
milele
Kwa hiyo Daudi alipoweza kutambua jambo hili, Mungu anafahamu yote, anaomba Mungu aweze kumwangalia katika maisha yake. Ikiwa mbeleni iko njia ambayo angelipotoka, anamwomba Mungu amtoe katika hiyo njia na amweke katika njia ya nini?
ya milele.
Ya milele. Kwa hiyo Mungu anajua yote. Hebu tuone maneno haya Mungu alivyomwambia Yeremia. Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5. Yeremia 1 mstari wake wa 4 na wa 5.
Neno la Bwana lilinijia kusema,
Neno la Bwana lilinijia kusema,
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Mataifa.
Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa hiyo Mungu anatufahamu hata kabla hatujatoka tumboni. Hata kama saa hii hujazaa, lakini iko kwamba mbeleni huko kuna mtoto tamzaa, Mungu anamjua hata saa hii. Mungu anamjua hata saa hii.
Sai
Anajua ataitwa nani na anaelewa hadi maisha yake hadi mwisho. Hata sisi hapa Mungu anaelewa maisha yetu hadi mwisho.
mwisho.
Hata wewe, wanadamu wote waliomo duniani. Tusome waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 20.
Ikiwa mioyo yenu inatuhukumu,
Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu,
kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote
maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote.
yote
Wewe binafsi hapo una uwezo wa kujitambua. Mfano, nikiuliza jana umekula nini, unatambua ulikula nini. Sasa kama moyo wako, kama roho yako inaweza kutambua mambo yako, Mungu ni zaidi ya hapo. Yeye sasa anajua yote.
yote.
Alipo jambo ambalo Mungu hawezi kulijua. Kwa hiyo kwa mwanadamu hakuna jambo ambalo utaweza sema kwamba hili halijui. Mungu anajua yote. Na tusome pia Mithali 20:27. Mithali 20:27.
Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana,
Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana,
hupeleleza yote yaliyomo ndani yake
upeleleza yote yaliyomo ndani yake.
yake
Kwa hiyo pumzi ya mwanadamu, maandiko yanasema ni taa ya nini? Ya Bwana, inapeleleza yote ambayo yako ndani ya mwanadamu.
ya Mungu ya
Kwa hiyo Yote yaliyomo ndani ya mwanadamu kupitia pumzi aliyo nayo, Mungu upeleleza yote yaliyomo ndani yake. Na maandiko yanasema, tusome Waebrania 4:13. Waebrania 4:13. Waebrania 4:13.
Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake,
Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi peke mbele zake,
lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu
lakini vitu vyote vi utupu na vinafunuliwa mbele zake yeye aliye na
yote yetu.
mambo yetu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho hakiko wazi mbele ya Mungu. Vitu vyote vinaweza vikafunuliwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu anatangaza na anaona mwisho tangu mwanzo. Mungu anatangaza na anaona mwisho tangu mwanzo. Ndiyo maana tuna unabii katika Biblia. Umewahi kujiuliza kwa nini katika Biblia tuna unabii? Kwa nini katika Biblia tuna nini?
Tuna unabii.
Tuna unabii. Kwa sababu ya sifa ya Mungu. Anaona mwisho tangu mwanzo. Alafu sasa hivi anaanza kukwambia itakuwa 1, 2, 3, na itakuwa hivyo hivyo alivyosema Mungu.
Mungu
Hii ni kwa sababu ya sifa maalum ya Mungu ya kujua yote. Hebu tusome mafungu haya tuone Mungu huwa anaona mwisho tangu mwanzo. Isaya 42:8 na 9. Isaya 42:8 na 9. Kitabu cha Isaya 42:8 na 9.
anasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine,
Anasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
wala sitawapa sanamu sifa zangu. Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa,
Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya.
nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake.
Kabla hayo mambo hayajatokea, Mungu anatupasha habari zake. Kwa hiyo Mungu anahubiri mambo mapya, na kabla jambo halijatokea,
Tokea.
anatupasha habari zake kwamba jambo hilo litakuwa hivi. Hiyo ni kwa sababu ya sifa maalum ya Mungu ya kujua yote. Some Isaya 46 fungu la 9 na fungu la 10.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu.
maana mimi ni Mungu.
Isaya 46 fungu la 9 na la 10.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu, wala hapana mwingine.
maana mimi ni Mungu, wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi,
Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi,
nitangazaye mwisho tangu mwanzo,
nitangazaye mwisho tangu mwanzo.
na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama.
Asante. Kwa hiyo Mungu hapa anatuambia kwamba yeye anatangaza mwisho tangu mwanzo.
Mwanzo.
Kwao tangu mwanzo anausema mwisho. Hiyo ni sifa pekee ya Mungu.
Na
Mungu akiwa anajua yote, anaweza kuliona jambo la mbele na akatuambia sasa hivi. Ndiyo maana tunasema Mungu anajua yote na Mungu anapatikana mahali pote. Jambo jingine la muhimu la kujua kwamba pia Mungu azimii, achoki na akili zake hazichunguziki. Mungu azimii, achoki na akili zake hazichunguziki.
chunguziki.
Isaya 40:28. Isaya 40 mstari wake ni wa 28.
Je, wewe hukujua?
Je, wewe hukujua?
Hukusikia?
Hukusikia?
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia,
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, azimii wala achoki,
hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki,
akili zake hazichunguziki. Kwa hiyo maandiko yanatueleza kwamba Mungu hazimii wala yeye achoki, na akili zake hazifanyeje?
hazichunguziki
Hazichunguziki. Na si kwamba tu akili za Mungu hazichunguziki, akili za Mungu hazina mipaka. Akili za Mungu hazina mipaka, yaani akili za Mungu hazina mwisho.
mipaka.
Tusome Zaburi 147 mstari wake ni wa 5. Zaburi ya 147 mstari wake ni wa 5.
Bwana wetu ni mkuu
Bwana wetu ni mkuu.
na mwingi wa nguvu,
Katika hiyo Zaburi ya 147 mstari wake wa 5, maandiko yanasema Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu,
akili zake hazina mipaka.
akili zake hazina mipaka. Kwa hiyo akili za Mungu hazina nini?
Hazina mipaka.
Hazina mipaka. Akili ya Mungu hauwezi ukaiwekea mipaka.
Mipaka.
Sifa ya tano ya Mungu au jambo la tano la Mungu tunalotakiwa kujua, Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu, yaani Mungu ni nuru tupu.
Tifu
Mungu ni mtakatifu, yaani Mungu ni nuru tupu.
tupu.
Tusome mafungu yafuatayo. Samueli wa kwanza 2 mstari wake ni wa 2. Samueli wa kwanza 2 mstari wake ni wa 2.
Kitabu cha Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza 2 mstari wake ni wa 2.
Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana,
Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana,
kwa maana hakuna yeyote ila wewe,
kwa maana hakuna yeyote ila wewe,
wala hakuna mwamba kama Mungu wetu.
wala hakuna mwamba kama Mungu wetu.
Mungu wetu.
Hakuna mtakatifu kama Bwana, hakuna mtakatifu kama Mungu. Kwa hiyo Mungu ni mtakatifu. Kumbukumbu 32:4. Kitabu cha Kumbukumbu 32 mstari wake ni wa 4.
Kumbukumbu 32:4 inasema, yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu,
Inasema yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu,
maana njia zake zote ni haki.
maana njia zake zote ni haki.
Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili.
Mungu wa uaminifu, asiye na uovu. Maandiko anatuambia kwamba yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uovu. Tunaposema Mungu ni mtakatifu, maana yake yeye hana uovu.
Naam.
Ndiyo tunasema kwamba Mungu ni mtakatifu. Zaburi ya 145 mstari wa 17. Zaburi ya 145 mstari wake ni wa 17.
Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, na ni mwenye fadhili juu ya kazi zake zote.
Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, na ni mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Kwa hiyo ndugu zangu, tunasema Mungu ni mtakatifu. Hii ni moja ya sifa maalum ya Mungu, na usije ukamzania Mungu anatenda uovu. Mungu hawezi kutenda uovu.
Uovu.
Ayubu 34 mstari wa 10. Kitabu ni Ayubu 34 mstari wake ni wa 10. Ayubu 34 mstari wake ni wa 10.
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo nisikilizeni enyi wenye fahamu,
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo nisikilizeni enyi wenye fahamu,
Mungu asidhaniwe kutenda udhalimu,
Mungu asizaniwe kutenda udhalimu,
wala Mwenyezi kufanya uovu.
wala Mwenyezi kufanya uovu. Kwa hiyo usije ukafikiri hata siku moja kwamba Mungu anatenda uovu. Na hayo mambo tutayafunua huko mbele. Mungu hawezi kutenda uovu, na Mungu hawezi kutenda udhalimu.
Uovu.
Mungu hawezi kutenda udhalimu. Ndiyo maana tunaweza kusema kwamba Mungu ni mtakatifu, na tungelitakiwa kuelewa hivi kuhusu Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wake ni wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wake ni wa 5.
Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake
Hii ndiyo habari tuliyoisikia kwa Yesu, na sasa hivi tunaihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru,
na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
wala giza lolote alimo ndani yake. Hii ndiyo habari ambayo tumeisikia kutoka kwa Yesu, na saa hii tunaihubiri kwenu kwamba Mungu ni nuru, wala hamna giza lolote ndani yake.
Yake.
Kwa hiyo Mungu ni nuru tu, na Hakuna giza lolote ndani ya Mungu. Kwa lugha rahisi, hakuna dhambi yoyote ndani ya Mungu wala hakuna uovu wowote ndani ya Mungu.
Ya Mungu.
Na kwa uovu maandiko yanasema ifuatavyo, Waebrania 12:29. Kwa habari ya maovu maandiko yanatuambia kitu kifuatacho.
Maana Mungu wetu ni moto ulao.
Maandiko yanatuambia kwamba maana Mungu wetu ni moto ulao.
Ulao.
Kwa hiyo Mungu wetu ni moto ulao. Jambo la muhimu ambalo tunatakiwa kuweza kulielewa kuhusu Mungu wetu kwamba Mungu wetu ni moto ulao.
Ulao.
Mungu wetu ni moto ulao. Sasa zingatia, Biblia neno la Mungu limeandikwa ili tumjue Mungu na si kumchunguza Mungu. Kuna tofauti kati ya kumjua Mungu na kuna tofauti kati ya kumchunguza Mungu. Biblia neno la Mungu limeandikwa ili tumjue Mungu na si kwamba tumchunguze. Soma Ayubu 11 fungu la 7 mpaka la 9. Ayubu 11 fungu la 7 mpaka la 9. Ayubu 11 fungu la 7 mpaka la 9.
Je, wewe waweza kuuvumbua ukuu wa Mungu?
Je, wewe unaweza kuvumbua ukuu wa Mungu?
Waweza kuufikiria upeo wa huyo Mwenyezi?
Je, unaweza ukaufikia upeo wa huyo Mwenyezi?
Ni juu mno kama mbingu.
Ni juu mno kama mbingu.
Waweza kufanya nini wewe?
Waweza ukafanya nini?
Ni wenye kina kuliko kuzimuni.
Ehe.
Waweza kujua nini wewe?
Unaweza kujua nini?
Cheo chake ni kirefu kuliko dunia,
Cheo cha Mungu ni kirefu kuliko dunia.
ni kipana zaidi ya
Ni kipana zaidi ya bahari. Kwa hiyo cheo chake ni kipana zaidi ya nini? Ya bahari.
bahari.
Kwa hiyo Mungu hatuwezi tukauvumbua ukuu wake. Kwa hiyo ni makosa kumchunguza Mungu. Mfano, kamuuliza mtu kwamba Mungu alianza wapi? Hilo jibu huwezi pata.
Naam.
Kwa hiyo Mungu hatuwezi kumchunguza. Biblia imeandika ili tumjue nani?
Mungu.
Mungu, na si kwamba ili tumchunguze Mungu. Kwa nini Biblia inakataza swala zima la kumchunguza Mungu? Kitabu cha Warumi 11:33 hadi 36. Warumi 11:33 hadi 36.
Jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu!
Jinsi zilivyokuu tajiri na maarifa na hekima ya Mungu,
Hukumu zake hazichunguziki,
hukumu zake hazichunguziki,
wala njia zake hazitafutikani.
njia za Mungu hazitafutikani.
Maana ni nani aliyeijua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena?
Asante. Kwa hiyo maandiko yanatueleza kwamba njia za Mungu na hukumu zake hazichunguziki na njia zake hazitafutikani. Lakini zingatia hapa mpendwa, si kwamba hatuwezi kumjua Mungu, ila hatuwezi kumchunguza Mungu.
Mungu.
Kwa habari ya kumjua, hili ni jambo la msingi. Kwa nini? Soma Ayubu 22 mstari wa 21. Kwa habari ya kumjua Mungu ni nini? Biblia haijakataza tusimjue Mungu, na ndiyo maana tunatakiwa kumjua Mungu vile alivyojifunua kwenye maandiko. Kwa habari ya kumjua Mungu, maandiko yanasemaje? Katika kitabu cha Ayubu 22 mstari wake ni wa 21.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
ndivyo mema atakavyokujia.
ndivyo mema yatakavyo.
Kujia
Kwa hiyo maandiko yanatuambia tumjue sana Mungu ili tuwe na amani, na ndivyo mema yatakavyotujia.
Mungu.
Kwa hiyo katika habari ya kumjua Mungu tunatakiwa kumjua tena sana ili tuwe na amani, na ndivyo mema yatakavyotujia. Na kumjua Mungu si jambo dogo. Yohana 17 mstari wake ni wa 3. Yohana Injili 17 mstari wake ni wa 3. Anasema,
Na uzima wa milele ndiyo huu,
na uzima wa milele ndiyo huu,
wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hiyo uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo kumjua Mungu ni uzima wa milele.
Kwa hiyo usije ukakataza watu wasimjue Mungu, maana utakuwa umekataza watu wasipate uzima wa nini?
Uzima wa milele.
Wa milele. Ila tunakataza kumchunguza Mungu.
Mungu.
Na kwa habari ya Mungu tutaishia pale tu ambapo maandiko yamefunua. Mahali ambapo maandiko hayakufunua hatutafika. Kumbukumbu 29:29. Soma rafiki. Kumbukumbu 29:29.
Kumbukumbu 29:29.
29.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele,
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Mambo ya siri ni ya Bwana, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi sote. Kwa hiyo hata katika somo letu hili ambalo linasema ufunuo wa uungu leo, tutapata ufunuo kuhusu swala zima hili la uungu kutokana tu na pale Mungu alipofunua. Pale ambapo Mungu hajatufunulia hatutahusika napo. Kwa hiyo uweze tofautisha, Biblia haijakataza tusimjue Mungu, ila Biblia imekataza tusimchunguze Mungu, maana Mungu hachunguziki.
Mungu
Maandiko yamesema katika fungu lile tulilolisoma la Isaya 40 mstari wa 28 limesema akili za Mungu hazichunguziki. Kwa hiyo Mungu hatumchunguzi, ila tunatakiwa kumjua. Sasa nimalizie na jambo hili la tabia ya Mungu, kisha sehemu yetu ya leo tutaishia hapa. Pia twende tukaone kuhusu tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu ni upendo. Tabia ya Mungu ni nini?
ni upendo.
Ni upendo. Na upendo ndiyo msingi wa serikali ya Mungu. Upendo ndiyo sheria ya Mungu na kanuni na sharti kuu la maisha na uzima kwa viumbe vyote. Kwa hiyo tabia ya Mungu ni upendo, na upendo ndiyo msingi wa serikali ya Mungu. Upendo ndiyo sheria ya Mungu na kanuni kuu na sharti kuu la maisha kwa viumbe wote. Soma waraka wa kwanza wa Yohana rafiki 4 mstari wa 7 hadi wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa 7 hadi wa 8.
Wapenzi, na mpendane,
Wapenzi, wapenzi na mpendane,
kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu,
kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu,
na kila apendaye amezaliwa na Mungu,
na kila anayependa amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu.
naye anamjua Mungu.
Fungu la 8,
Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
yeye asiyependa hakumjua Mungu, maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo yeye ambaye hapendi wala hamjui Mungu, maana Mungu yeye ni nini?
Ni upendo.
Ni upendo. Maandiko yanatuambia wapenzi, tupendane, kwa kuwa pendo linatoka kwa Mungu, na yeye apendaye anamjua Mungu na amezaliwa na Mungu, maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo tabia kuu ya Mungu iliyofunuliwa na neno lake, Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Hii ndiyo tabia kuu ambayo imefunuliwa na neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linamfunua kwamba Mungu ni upendo. Tusome mstari wa 21. Hii waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa 21. Anasemaje?
Na amri hii tumepewa na yeye,
Na amri hii tumepewa na yeye.
ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampenda na ndugu yake.
Na Mungu aliweza kutoa amri ya kwamba yeye anayempenda Mungu na mpende na ndugu yake.
Yake.
Amri hii imekuwepo huko nyuma hata kabla ya dunia hii haijaumbwa. Katika viumbe vyote vya Mungu, Mungu mwenye tabia ya upendo aliwawekea viumbe sheria, na sheria ambayo aliwawekea viumbe ni kwamba moja, wampende Mungu; mbili, wawapende wenzao. Kwa hiyo hii ni kanuni kuu ya Mungu, ambapo kwamba hii sheria ya Mungu ndiyo tabia ya Mungu. Mungu sheria aliyoiweka kwa viumbe wake ndiyo tabia yake.
Yake.
Na Yesu siku moja akiulizwa kuhusu jambo hili aliweza kusema yafuatayo. Mathayo 22:25 hadi Mathayo 22:35 hadi 40. Mathayo 22:35 hadi 40.
Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu,
Mmoja wao wanasheria alimuuliza akimjaribu, Mwalimu,
Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza
Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako.
Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama.
Nafsi yako
Kwa hiyo Yesu akiulizwa katika amri aliweza kusema kwamba katika amri zilizo kuu ni mbili. Anasema ya kwanza ni kumpenda Bwana kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako.
zote,
Na ya pili ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako.
kama nafsi yako.
Na alisemaje kwenye ule mstari wa 40?
Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Kwa hiyo Torati yote na manabii imetengenezwa na hizo amri ngapi?
Mbili.
Mbili. Hata zile amri 10 za Mungu zilipotangazwa pale katika mlima Sinai, zile ilikuwa tu ni fafanuzi ya mambo haya mawili. Ilikuwa tu ni fafanuzi haya mambo mawili.
Mawili.
Hebu tuthibitishe hili. Kitabu cha Warumi 13 mstari wa 8 hadi wa 10. Kwa hiyo Mungu ni upendo na sheria ya Mungu ni upendo.
Msiwiwe na mtu chochote
Warumi 13 fungu la 8 hadi la 10, maandiko yanasema msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana,
isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
Sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, ikiwapo amri nyingine yoyote
Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, kama kuna amri nyingine yoyote
inajumulishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
Yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya.
Pendo alimfanyii jirani neno baya,
Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
basi upendo ndio utimilifu wa nini?
Wa sheria.
Wa sheria. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba amri hizi, usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote imejumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi ya. Kwa hiyo amri ile pale kwenye zile amri 10 za Mungu kuanzia ya 4 mpaka ya 6 ni amri zinazohusu uhusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Ndiyo inasema mpende jirani yako kama nafsi ya rafiki.
Nafsi yako.
Ukimpenda jirani yako utamuibia, utazini naye, utamtukana, utatamani kitu chake.
Hapana, hapana, hapana.
Na amri ya kwanza mpaka ya 4 ilihusu kumpenda Mungu.
Mungu.
Ukimpenda Mungu hutaabudu sanamu. Ukimpenda Mungu utakuwa na miungu mingine. Ukimpenda Mungu hutataja jina lake bure. Ukimpenda Mungu utakumbuka siku yake na kuitunza kitakatifu, yani siku ya Sabato. Kwa hiyo Mungu ni upendo, Mungu ni upendo, na sheria yake nayo ni nini? Ni upendo. Hebu tumalizie na andiko hili, Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Upendo huvumilia,
Hapa tuone sifa za upendo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4 na wa 5. Anasema upendo huvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
Kwa hiyo upendo hautafuti mambo yake wenyewe. Hiyo ni moja ya sifa ya upendo. Kwa hiyo Mungu ana upendo ambao hautafuti mambo yake wenyewe, upendo wa kujikana nafsi.
Nafsi.
Kwa hiyo tabia ya Mungu ni upendo. Na unaposoma hapa, nitatoa nukuu moja ya Roho ya Unabii. Unaposoma katika kitabu cha PP, katika kitabu cha PP, yaani kitabu cha Wazee na Manabii, kurasa za Kiingereza ni ukurasa wa 33 aya yake ya kwanza. Wazee na Manabii, Yaani PP 33 aya yake ya kwanza inasema Mungu ni upendo. Sheria yake, asili yake na tabia yake ni upendo. Mungu ni upendo. Sheria yake, asili yake na tabia yake ni upendo. Anasema itabakia kuwa hivyo na itaendelea kuwa hivyo. Hiyo ni nukuu, utaisoma katika hicho kitabu cha PP au kitabu cha Wazee na Manabii, sura yake ile ya kwanza na neno lake lile la kwanza kabisa, ndipo tunayapata maneno hayo kwamba Mungu ni upendo. Sheria yake na tabia yake ni upendo. Kwa hiyo Mungu ni upendo. Kwa hiyo ndugu yangu, katika siku ya leo, katika somo hili linalosema ufunuo wa uungu leo, tutakwenda kuishia hapa. Katika siku ya leo tumejifunza sifa na tabia ya Mungu. Taomba sasa niziseme kwa kuziorozesha tena, kisha sasa tuhitimishe. Tumejifunza sifa na tabia ya Mungu. Tumeona sifa za Mungu ni kama zifuatazo. Tumejifunza sifa tano. Sifa ya kwanza, Mungu ni wa milele. Yaani Mungu hana mwanzo wala hana mwisho na hapatikani na mauti. Sifa ya pili ya Mungu tumejifunza, Mungu anaweza yote. Sifa ya tatu ya Mungu tumejifunza, Mungu anajua yote.
Yote
Sifa ya nne ya Mungu tumejifunza, Mungu anapatikana kila mahali.
hali
Sifa ya tano ya Mungu tumejifunza, Mungu ni mtakatifu, ni nuru tupu, hana uovu wowote ndani yake. Haya ni mambo muhimu sana na ya msingi sana, na yashikirie, yatakuwa msaada mkubwa wakati tutakapokuwa tukiendelea kulifafanua somo hili la uungu. Lakini mwisho tumeweza kuona tabia ya Mungu, kwamba tabia ya Mungu, Mungu yeye ni upendo. Hiyo ni tabia ya Mungu. Na tabia hii ya Mungu, Mungu akiwa ni upendo, hii ndiyo sheria ya Mungu. Yaani Mungu ametoa sheria ya yeye vile alivyo. Sheria ambayo Mungu aliitoa kwa viumbe wake ni upendo. Kwa hiyo Mungu ni upendo, na akatoa sheria kwa viumbe wake kwamba kiumbe yoyote anatakiwa kumpenda Mungu kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote na akili zake zote, na lakini pia kiumbe anatakiwa ampende Mungu kama nafsi, anatakiwa ampende jirani yake kama nafsi yake.
yake.
Kwa haya ndiyo mambo ambayo tumejifunza katika siku ya leo, na nikuombe sana mpenzi mtazamaji, fatana nasi katika masomo haya yanayosema ufunuo wa uungu leo. Mungu akubariki mpaka pale tutakapoonana katika kipindi kingine kwa majaliwa ya Mungu.
Naam, amina. Labda niulize swali.
Karibu.
Tumejifunza sifa na tabia ya Mungu. Sasa hapo kuna kitu mimi nashindwa kukielewa. Kitabu kile cha Yeremia 1:1-4 nasema kabla Mungu hajakuumba, kabla hujatungwa tumboni, yeye anakufahamu na anajua mwisho wako. Sasa na ukija kusoma kitabu cha Ezekieli, Mungu anasema sitaki mwanadamu yoyote aangamie, na Mungu huyo huyo ni upendo. Sasa kama hajakujua tokea ukiwa tumboni mwa mama yako, na alimtakasa Yeremia na akawa nabii. Sasa kwa nini uje kuna watenda mabaya, yani utende uovu na mwisho wa siku ukose uzima wa milele, ingali Mungu aliona kabisa huyu hata kama akizaliwa hatapata uzima wa milele. Sasa naona mwisho wako, kwa nini aruhusu uzaliwe?
Hayo mambo tutayaangazia mbele rafiki, ndiyo maana tunahusika na mambo mazito sana. Swali hilo tutalijibu mbele katika masomo haya huko mbele, mambo inayoshughulika. Lengo la haya masomo ni kufafanua swala zima la nini? La uungu. Na nimeanza na tabia hizi na mambo haya, wakati nitakapokuwa huko mbele nikija kufafanua baadhi ya vitu au tukija kuona baadhi ya vitu, tuwe na msingi mzuri. Kwa ndugu yangu, hilo swali tutahusika nalo huko mbele, tutakuja tuweze kuliona hilo jambo, tutaliweka katika mfululizo wa masomo haya. Kwa hiyo asante rafiki yangu kwa swali hilo, ninaahidi nitalijibu katika vipindi vilivyoko mbele. Mungu akubariki.
Amina. Basi ndugu wapendwa watazamaji pamoja na wafuatiliaji wetu, tumefikia mwisho wa somo hili, lakini hii ni sehemu ya kwanza.
Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa siku zingine tutaendelea kuleta hili somo, litakuwa ni mfululizo hadi tuweze kufikia mwisho. Kwa leo tumegusia sehemu inayosema sifa na tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu tumejifunza ni upendo. Basi usisahau kubonyeza neno subscribe kwa ajili ya kupata masomo mengine na vipindi vingine kutoka katika chaneli hii ya Kanisa la Saa 11. Mungu awabariki, mzidi kuambatana pamoja nasi hata kwa siku zingine. Karibu Pastor Yohana tupatie ombi kwa ajili ya kuhitimisha kipindi chetu.
Asante. Basi tupige magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenye tabia ya upendo, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa jinsi ambavyo umetupa nafasi ya kujifunza neno lako. Tunaomba Mungu wetu, endelea kulifunua neno lako kwetu na akatusaidie tuweze kulielewa neno hili. Tunapoendelea kujifunza masomo haya ya muhimu sana, ufunuo juu ya uungu, tunaomba Mungu wetu ukapate kutufunulia na tukapate kuelewa kweli hizi kuu za milele, kweli hizi kuu za Injili, tukapate kuelewa swala zima la uungu ambalo leo limekuwa ni swala linalojadiliwa sana. Tunaomba hata kwa mpenzi wetu mtazamaji na msikilizaji ambaye ataendelea kufuatilia masomo haya, maana yatakuwa ni endelevu. Mungu wetu, zidi kuleta ufunuo wako akapate kukuelewa wewe na akapate kuielewa tabia yako, na mwisho kupitia masomo haya tukakamilike hata kuwa miongoni mwa watakatifu wako. Tunaomba hayo machache tukiamini unatupenda, na tunaomba Baba, ikiwezekana tupe nafasi nyingine ili tuweze kuendelea na mada hii. Basi mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tubariki na sisi pia, ukatuandae kwa ajili ya maandalizi ya kurudi kwako mara ya pili, wewe Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba hayo machache kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho Bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.